Ripoti hii za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, kwa asilimia 30 ya pato la nchi visiwani Zanzibar linategemea sekta ya utalii. Kila siku zinavyosonga ndivyo Zanzibar inavyoongezeka kwenye ukuaji wa utalii. Athari na faida mbalimbali huongezeka kutokana na ukuaji wa utalii huo. Kama hapa katibu mtendaji kamisheni ya utalii Zanzibar Hafsa Mbamba anavyozungumzia mabadiliko ya nchi yanavyoathiri Zanzibar na ujio wa Tourism Investment Travel Exhibition inayotarajiwa kutatua changamoto hizo Februari 19 na 20 visiwani Zanzibar.
Pamoja na utajiri wa asilia, utamaduni wa jadi, desturi na njia za maisha, maeneo ya kuvutia, mabaki ya kale na majengo ya kihistoria pia yako hatarini kutokana na ukuaji wa utalii wa kasi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa Zanzibar, utalii ndio sekta kiongozi kwa uchumi wetu wa bluu na wa kijani. Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 81 ya wasafiri duniani wanapendelea kusafiri katika maeneo yenye utalii endelevu, hivyo kuchukua hatua za kuhifadhi mazingira ni wajibu wa kila mtu kitaifa na kimataifa, na hicho ndicho watalii wanachokitaka au wanachokitafuta kwa sasa. Tamko la Zanzibar kuhusu utalii endelevu, yani Zanzibar Sustainable Tourism Declaration. Tamko la Zanzibar kuhusu utalii endelevu ni tamko na wito kuchukua hatua stahiki katika sekta ya utalii ya Zanzibar kwa lengo la kuwanyanyua wananchi, kuilinda sayari yetu na kujali ustawi wetu kwa ujumla wake, yani people, planet and prosperity. Tamko hili limezingatia jitihada za kimataifa kama tamko la Glasgow, yani Glasgow Declaration, kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwenye sekta ya utalii pamoja na malengo endelevu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, yani UN Sustainable Development Goals. Tamko hili ni kauli ambayo sio rasmi, lakini ni wito kutoka wadau na wawekezaji katika sekta ya utalii Zanzibar kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii yenye nia ya kuchukua hatua stahiki katika kukuza na kuendeleza utalii kwa kizazi kijacho.